Welcome to my YouTube channel. Thank you for your continued support mazee. Nashukuru sana kwa support yako. God akubless tu sana my brother, my sister. Karibu ndani ya channel. Na channel ni Jairus Robert. Kama kawaida unajua hapa ndani ni mambo na utamu, mambo na raha ama vipi? Asikudanganye mtu kwani kuchapana kuni ni raha ambayo haielezeki. Waulize wahusika, kwani hao ndio wenye wanatambua utamu wa kuchapana kuni. Na tuingie ndani ya topic. Leo nataka kuzungumza jinsi unaweza patia mtata, unaweza patia mdada raha ukitumia menthol sweet. Unaelewa? Unajua kuna ile raha ambayo unaweza patia mwanadada ukitumia menthol sweet. Unajua menthol sweet huwa inakuwa na ile baridi baridi fulani wakati unaimumunya ukipaka hivi sehemu ya nyonyoo, sehemu ya kei, pale kwa clit, hivyo hizo raha zinakuwa ziko katika on another level. Sasa tunazungumza jinsi unaweza patia mwanamke raha. Si vile unaweza patia mwanaume bali ni vile unaweza patia mwanadada raha ukitumia hiyo menthol sweet. So kama kawaida tunafanya usafi. Usafi ni kitu ya muhimu, alafu ikiwezekana mnaenda wote pamoja pale ndani ya bedroom, not bedroom but bathroom. Mnatumia maji ya shower, ile shower yenye iko very very warm, not hot, not cold. Alafu ikiwa ni vizuri sana unasuguana, unamsugua mgongo, anakusugua mgongo, unamsugua mahali penye una feel kama we mwanaume utaenda kumumunya ama kumlamba, na we mwanamke pia unamsugua mahali sehemu penye unaona ni mdomo wako unaweza ukapitia. Na sana sana unajua ile sehemu ya K ndio inakuanga iko na raha sana kwa mwanaume wakati anamumunya, wakati analamba. Hapo hiyo place huwa inakuwa iko na raha. So mwanaume unachukua hatua ya kuweza kumuosha vizuri, unapitisha mkono pale, unajua vile unamuosha ndio vile unampatia raha ya yeye kupata kukua in that mood. Wakati unamsugua, wakati unamuosha, ukimgusagusa pale, unamuweka in the mood, ukimgusa zile nyonyoo, ukipitisha pale mkono hapo kwa hizo tit, unampatia ile raha, anaweza kusikia raha na kukua turned on pale ndani ya bafu. Na wewe mwanamke wakati unamsugua, unamgusagusa hiyo kichwa ya kuni, inamturn on, unagusagusa zile balls, mwanaume anasikia mambo inakuwa tu iko raha, mambo inakuwa iko katika another level, anaanza kujisikia raha mzuri sana. So mkitoka kule kwa bafu, unajua kule kwa bafu saa zingine kunaweza kuwa na challenges, sababu unaweza pata ile floor iko slippery, so you need to be very very careful, eh? So wakati unatoka pale kwa bafu, unakuja unaweka yeye pale kwa ukuta kama kawaida, unaanza mromance, unampiga mumunyu mumunyu mumunyu, unamumunya nipple ya kwanza, unamumunya nipple ya pili, unateremka na mdomo pole pole mpaka unafika pale kwa kisimi. Pale kwa kisimi unakimumunya vizuri, unakimumunya vizuri, alafu unaanza kupitisha kuni moja mbili, unaingiza ni kama unachomoa, ni kama unaingiza unachomoa, alafu unamshika vizuri, unampeleka pale kwa bed. Alafu wewe sasa unaweka menthol sweet yako kwa mdomo. Unaweka menthol sweet kwa mdomo, mama amelala pale kwa mgongo, ameangalia juu, so anatarajia raha, anatarajia raha ije imfikie. Unaelewa? Aha. So wakati unaendelea kumumunya ile menthol sweet, unaendelea Massage, unampatia ile massage, unamgusa pale kwa zile nyonyo, unamgusa pale kwa masikio, unapitisha mdomo wako pale kwa mdomo wake, ulimi. Unajua the more unafanya hivyo unaendelea kumumunya ile menthol sweet. Sasa menthol sweet ikishashika kwa mdomo, unaanza kumumunya zile nyonyo. Unajua ile menthol pia inamfanya anazinguka, anazinguka ukimumunya ile nyonyo. Unapitisha ulimi pale anasikia raha, unapitisha huku kwingine unasikia raha, unacheki. Alafu unazunguka na hiyo ulimi yako polepole pale kwa kitovu chake, pale kwa kitumbo, unajua. So the more unafanya hivyo, kuna ile kile kibaridi fulani unakiacha nyuma. Wakati sasa nasikia hicho kibaridi, unakuwa unapitisha pale mdomo pia inamzingua. Unakuja unapitisha pale kwa kitovu polepole, unakuja unafika kwa kisimi. Pale kwa kisimi nacho unajua kinaleta ile raha. Kinaleta ile raha. Lakini sasa pale ni pale penye unajaribu kukua more careful, sababu ikiwezekana usibakishe, sababu kuna ile unyevu inaitwa baridi ambayo ya ile menthol iko pale kwa nini yako, kwa mdomo. Sasa by the time unafika pale, usipake mate, tumia tu ulimi wako kumumunya. Wakati unamumunya hivi usibakishe mate pale, unamumunya kile kibaridi kinabakia pale. Anasikia poa sana, anasikia raha sana. Alafu unakuja unapitisha pale sasa ulimi pale katikati, pale katikati kwa raha yenyewe. Unapitisha juu unarudi chini, unapitisha juu unarudi chini. Inakuwa iko na utamu kabisa. Unajua ile menthol inafanya kazi. Unaanza kumpiga kuni na ulimi, unaingiza ndani unachomoa, unaingiza ndani unachomoa. Inamfanya mwanadada na go crazy, anachizika, Sababu ile raha ambayo anapata na ile, yani ni kama unapaka mtu robe, unajua. Sasa inabaki inamwasha washa, ile baridi inamfanya anataka kupigwa kuni. Wakati unamzungusha hivyo, unakuja unakaa ni kama unaketi kwa kana kwamba ni kama unachuchumaa, kitu kama hiyo, ile position yenye ukiketi hivi unafikia ile nunu yake, Alafu unaweza kutoa ile kuni hivi, unaanza kumpitisha kwa kile kisimi, pale kwa kale kaharagwe, unapitisha juu unarudisha chini, unachapa chapa, unaingiza kichwa, unachomoa, unazungusha round, alafu unarudi tena unaweka mdomo, unazungusha mdomo pale, sababu ya ile menthol inamchizisha na kuambia, inamfanya mtoto wenyewe anasikia moto, anasikia anataka kukunwa. So the more unafanya hivyo, the more anasikia kukunwa, the more unafanya hivyo, the more anasikia kukunwa. Inapeleka pale, unarudi pale kwa zile nipples, Unakuja unamumunya mtu anasikia raha. Unatoka pale kwa nipples unarudi huku chini tena, unamumunya, unamumunya, unapitisha, unafanya ni kama yani unapull unaachilia, unapull unaachilia, alafu unakuja unaingiza kichwa, kichwa tu, unazungushia kichwa, unazungushia kichwa, unazungushia kichwa, alafu unachomoa, unapitisha kichwa, unachomoa, unaingiza nusu, unachomoa, alafu tena ukishachomoa unapitisha tena mdomo pale. Nakwambia mtoto atamwaga, atamwaga hata before umalize kupiga kuni. Na hujaanza kupiga kuni, ni ile kumuonja tu unachomoa, unamuonja tu unachomoa, alafu unapitisha ulimi. So ile menthol inamfanya mtoto anachizi bana, inafanya mtoto anachizi, alafu unakuja unamlamba mdomo. So ile menthol pia inabaki pale kwa ile mdomo wake. Mambo inakuwa iko tu tamu, si ndio? Nenda kajaribu hiyo kitu mazee, inafanya mtoto anakuwa anasikia yani anataka kukunwa tu. Sasa saa zile unaingia hivi mtoto, mambo inakuwa iko tamu, sababu unajua wakati unampiga ile baridi pale inafanya nunu inakuwa tight. Inafanya nunu inakuwa tight. Ile nunu ikiwa tight, ile kuni ukiingiza hivi unasikia ni kama umeingia mahali ingine tofauti bana, kitu iko tight. Ukisugua moja mbili, mtoto anakaa, piga kuni, piga kuni, mwaga ndani, alafu ukimwaga unatoa mgurumo, unatoa mgurumo ile mwanadada anasema, hey, iko nini? Iko nini hapa?
Mambo inakuwa tu iko tamu ama vipi? Thank you for watching. See you in my next video. Don't forget to subscribe and press that notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Mwah, sinawapenda wote.